Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa Dodoma tuna mashirika 526, lakini kati ya 526 mashirika 210 pekee ndio yako active. Kwa maana tunaambia kusajili shirika ni process nyingine, kuliendeleza shirika ni process nyingine. Kwa maana asilimia kubwa tukiamini tukisajili basi direct tunapata fund, wakati mchakato wa kupata fund ni mchakato mwingine na kulikuza shirika ni mchakato mwingine. Kwa hiyo tuna mashirika kati ya mashirika 26, lakini mashirika 526 yanatambulikana kisheria na shughuli zinatekeleza shughuli mbalimbali katika nyanja za elimu, afya, mazingira, kilimo, usawa wa kijinsia, utawala bora na maendeleo ya vijana. Kwa hiyo tuna mashirika ambayo yanatekeleza miradi tofauti tofauti kupitia haya mashirika. Lakini mashirika haya yamekuwa nguzo muhimu kuleta mabadiliko chanya katika jamii kwa kuongeza fursa, kutatua changamoto, kushirikiana na serikali na kuendeleza mkoa wetu kuwa wa mfano zaidi. Kwa muktadha wa NaCoNGO, NaCoNGO si tu taasisi bali ni chombo ambacho kinasaidia mashirika ili kukuza au kuwa na uelewa wa uendeshaji wa mashirika. Kwa tathmini tulioifanya kwa bajeti ambayo imetumika ndani ya miaka 5 kutekeleza shughuli mbalimbali za mkoa wa Dodoma, zaidi ya bilioni 65.9 zilitumika kutekeleza programu mbalimbali, ambapo swala la elimu lilipewa kipaumbele na elimu iligawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna elimu ya mpiga kura, kuna elimu ya wajasiriamali, kuna elimu ya kijinsia na mambo mengine. Kwa elimu iligawanyika katika makundi tofauti tofauti, lakini fedha hiyo ilitumika tena kwenye upande wa mazingira. Pia kwenye mazingira imegawanyika pia. Kuna masuala ya upandaji wa miti, kuna watu wanatekeleza miradi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia kuna watu wanatekeleza miradi ya climate change kupitia afua ya mazingira. Lakini pia kuna kilimo, ambapo pia kilimo imegawanyika. Kwa fedha hizi zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti, ambapo kilimo ilienda kwenye masuala ya sustain, kilimo hai. Sasa na kilimo hai kimechukua fedha nyingi kupitia programu za kilimo kwa mkoa wetu wa Dodoma, kwa maana ikiangalia na uhalisia wa location ya mkoa wa Dodoma unahitaji sana miradi ya kilimo hai kulingana na tathmini ya mkoa jinsi ulivyo. Lakini pia miradi ya watoto, miradi ya utawala bora, vijana kwenye swala la ujasiriamali, lakini masuala ya uongozi pia ni sehemu ya fedha hizo zilikwenda kutekelezwa. Lakini mchango huu unaonyesha ni ishara nguvu kubwa ya kisekta kwa mashirika yasiyo ya serikali katika kusukuma mbele maendeleo ya wananchi, hasa walioko pembezoni, na tukiangalia hasa asilimia kubwa wadau wakiwa wakitekeleza maeneo tofauti tofauti, ambapo maeneo ya pembezoni mwa miji ya mkoa wa Dodoma wadau wameendelea kufika kuhakikisha wanawafikia wanufaika mbalimbali wa miradi.
Lakini pia nilizishukuru NGO 211 ambazo zimeshiriki kwa siku ya leo. Kwa idadi hii ni kubwa sana, ni zaidi ya asilimia 50 na maana nimesema mko 500 na lakini 211 zimeshiriki. Lakini pia yale mabilioni ambayo mmekwenda kuwekeza kwa wananchi wetu kule, lile sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunawapongezeni sana, kwa sababu tunajua kazi kubwa ya NGO ni kuendelea pale ambapo serikali imeishia, nyinyi mnapiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaelewa nini maana ya NGO. Mna jukumu moja kubwa na zito, lakini pia mmelitendea haki. Bilioni 65 mmejaribu kuzitafuta na kwenda kutoa aidha ni elimu. Kwa hiyo kwamba mmeenda kuweka uwekezaji kwenye brain. Brain ikishawekezwa vizuri, ikachaji vizuri, hata ukienda kuweka technical nyingine unapiga hatua kubwa zaidi, au sivyo? Unapokuja kuongeza ile financial ni kwamba sasa watu wanasonga mbele.
Lakini kama brain haijaandaliwa vizuri, hata mambo mengine yote tutazungumza, mifuko tutatafuta tuwawezeshe vijana wetu, hawataweza kutoboa. Lakini nyinyi mmeonyesha mfano mzuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba Dodoma inazidi kupaa, Dodoma inazidi kukua, lakini ikiwa na makundi ambayo ni strong. Mkoa wa Dodoma una vipaumbele vyake vitano, ni vyema tukavielewa vizuri. Na hii katika hivi vipaumbele vitano vyote mna cross hapo ndani. Hivi vipaumbele vitano tumejikita zaidi katika swala la uchumi. Tuna kipaumbele cha kwanza ambacho ni kilimo. Kilimo kinaajiri zaidi ya asilimia 72, lakini pia inachangia pato lake kubwa zaidi ya asilimia 39 kwenye pato la taifa. Kwa hiyo kwamba kilimo kinaajiri vijana wengi, kilimo kinaajiri watu wengi. Kwa hiyo wale wanaodili na kilimo, tukiitendea haki kilimo, tutazidi kutoboa. Dodoma tuna maeneo yetu matatu ambayo tumeyapa kipaumbele. Tuna zabibu ambayo ni icon kubwa ya Dodoma. Baada ya South Africa tunasema next ni Dodoma. Lakini bado eneo hili hatujalitendea haki sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuzidi kujikita. Wafanyabiashara wengi hapa Dodoma ukienda kwa hoji, wengi mitaji inatoka kwenye zabibu na sunflower. Kwa hiyo hayo ni mazao ambayo yanabeba karibia biashara zote zilizoko Dodoma. Hilo eneo tukilitendea vizuri, hata GDP ya Wanadodoma itakuwa imepanda, lakini hata familia zitakuwa zimeboresha. Lakini tukienda mbali zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifanya utafiti wake akagundua pia zao la apple linastawi vizuri Dodoma. Na sasa hivi tunasema kipaumbele cha Dodoma pia ni kuendelea kuelezea umuhimu wa jamii yetu kuweza kupanda mti wa apple. Unakaa zaidi ya miaka 100 ukishaupanda. Kazi iliyobakia ni kuchuma tu. Pata kiwanda cha Intracom kiko hapo jirani, tukitumie vizuri. Kile kiwanda unaenda kuweka oda baada ya kupima udongo wako, unapata afya ya udongo imepungukiwa na kitu gani, badala ya ndugu zetu wasema mbolea ya kupandia ni dawa ya kukuzia urea, unamwaga shambani, kumbe sajabu hata kile kitu kilikuwa hakihitajiki. Kwa hiyo unajishtukia unatumia gharama kubwa, lakini kwa sababu ya yale maarifa yamepungua kidogo. Tukiboresha maarifa na kuyakazia, tuna imani kwamba wakulima wetu watafika mbali, kipato kitaongezeka, lakini ile uzalishaji kwa tija pia utakuwa ni mkubwa, na pia tutumie mbegu ambazo ni za uhakika kama tunavyozungumza. Ukipanda mbegu bora utazalisha matunda bora, au sivyo? Ukipanda mbegu za kokoteza dhaifu utazalisha product dhaifu. Kwa hiyo hata compete kwenye soko inakuwa ni changamoto. Mwisho unaona kama kilimo ni cha walioshindwa maisha. Lakini kwa wenzetu kule nje, mtu akiitwa mkulima, kwanza unamwangalia mara mbili mbili, au sivyo jamani? Mkulima ni anatisha, lakini Tanzania tumebahatika kupata ardhi ambayo hatujaitumia vizuri. Kwa hiyo mtaji mkubwa wa ardhi tuutumie vizuri, na kila mtu ana access ya ardhi kwa Tanzania. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tuna kipaumbele cha pili ambacho ni utalii. Mkoa wa Dodoma tunatarajia tarehe 4 kwenda kuzindua mkakati wetu wa utalii. Kuna matangazo yameshaanza kurushwa mbalimbali huko, tumeshaibua hivyo vivutio. Nchi yoyote, makao makuu ya nchi, lazima kuwepo kuna vitu vitalii. Utalii ambao unamsaidia mtu kumretain aweze kukaa pale baada ya kazi nzito jioni, anapata sehemu ya kwenda kufanya nini? Kurefresh mind, au sivyo? Kupata historia. Tuna utalii wa aina mbalimbali ambao uko Dodoma. Kwa hiyo tunasema pia NGOs tuangalie hizo fursa, tujitanue zaidi, kuanzisha hizo tour guide, travel agency nini, zitaenda kuboost yale mapato yetu. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo ziko Dodoma, tuzitumie vizuri. Lakini tuna kipaumbele cha tatu ambayo ni logistic hub, na ndio Mheshimiwa Rais yuko na timu kubwa huko nje wanaangalia masuala mazima ya jinsi gani ya kuweza kuunganisha hizi huduma zilizopo, mtu wa SGR, mtu wa barabara, mtu wa airport, lakini watu wa stendi, tunaunganisha vipi haya mawasiliano hapa katikati, ukizingatia kwamba Dodoma ni mkoa wa kimkakati. Kwa hiyo hilo tukilielewa vizuri, tuna nafasi kubwa sana ya wanadodoma kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipofikia. Lakini tuna swala zima la viwanda. Viwanda vipo vinahitajika kwa wingi sana. Tunapozungumzia mazao ya kilimo yakizalishwa vizuri, mwisho wa siku yakivunwa, hatima yake ni kuingia kiwandani na kwenda kuongeza ile ongezeko la thamani. Sasa ule mnyororo ukishakamilika wa kilimo, mtoa huduma pamoja na viwanda, ni Kwamba tutakuwa tumeingia kwenye tija kubwa zaidi, lakini mkoa wa Dodoma una madini ya aina karibu zote kasoro Tanzanite ambayo yanapatikana. Jadarite iko pale Kongwa, inapatikana Dodoma, Tanzania tu, specific Kongwa. Kwa hiyo yale madini ni ya kimkakati ambayo yanatumia kutengenezea satellite za ndege na vifaa vingine vya kompyuta. Hayo madini yanapatikana Tanzania na wengi hawajui. Kwamba mtu Dodoma kuna madini anakushangaa, lakini madini yapo, sasa watu wanaanza kuingia. Kwa hiyo tuchukue tahadhari mapema, maana ndugu zetu wa China kwa sasa hivi wanachangamkia fursa na serikali inawasupport, sijui umenielewa, inawasupport mitaji. Sasa haya tupeane habari mapema ili tuweze kujiandaa kisaikolojia na sisi tuchangamkie hizo fursa. Anakuja tuingie ubia pamoja na wewe unanyanyuka, au sivyo? Kwa hiyo upatikanaji wa mitaji huko kwa njia nyingi nyingi, tunaweza tukabadilishana tu mawazo na kuweza kufanya nini, kufanikiwa. Lakini mpaka sasa hivi tuna viwanda karibia 8 vya masuala ya kopa, na kiwanda ambacho kinatoa final copper, kopa yenyewe unaishika hivi, kiko hapo Nala, kimeanza mwaka jana. Kwa hiyo kipo ndani ya Dodoma yetu. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuitwa Dodoma makao makuu ya nchi haikuwa ni bahati. Baba wa Taifa aliona mbali, na hayo sasa ndio yanaanza kuonekana. Lakini tuipongeze serikali yetu ya awamu ya 5 na ya 6, imefanya mambo mengi mazuri ya kuhakikisha kwamba wanajenga miundo wezeshi, miundo mizuri ya uwekezaji, miundo mizuri kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo hizi fursa tuzitumie. Kuwepo kwa makao makuu ya mji wa kiserikali pale na taasisi zake kuhamia Dodoma, hii ni fursa kwa Wanadodoma. Spidi ya watu ya kuhamia Dodoma imekuwa ni kubwa sana na wanaongezeka watu kila kunavyokucha. Kweli si kweli jamani? Si tunaona? Ukienda kaskazini kumejaa, ukienda kusini kumejaa, magharibi, mashariki kumejaa. Kwa hiyo hii pia tunavyotembea, lile ongezeko la watu kuja Dodoma kuwekeza, tujue kwamba hiyo pia ni fursa, tukichangamkia vizuri wana Dodoma pia tutafika mbali. Lakini tuelewe kuwepo kwa SGR pale imekuwa ni chachu kubwa sana. Tayari ule umeshakuwa kama ni utalii wa treni. Mtu anaondoka asubuhi Dar es Salaam anakuja Dodoma, ikifika jioni ameshatembea, kaenjoy SGR inafananaje, anarudi. Huo sio utalii jamani? Sasa mtu akikuuliza Dodoma una utalii gani, mwambie SGR yenyewe pale tu ni utalii. Lakini majengo pia yaliyowekezwa vizuri, mji wa kiserikali, uwepo wa jengo lile la mahakama kwa Afrika ndio la kwanza, kidunia la sita, sio utalii huo? Kwa hiyo utalii ni kila kitu. Kwa hiyo hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 pale Mabeo tunapokwenda kufungua huo mkakati wa utalii, tunawakaribisheni muweze kuwepo.